Bwana Waziri, nimetumwa hapa kwa niaba ya wazazi, na unajua ukitumwa na wazazi na ukuja hapa uongea kwa niaba ya wazazi, lazima uwe ni mtu umeheshimiwa, kwa sababu yale yatakayotoka kutoka kwangu itakuwa ni ya kujenga, si ya kubomoa. Mheshimiwa Waziri Opiyo, naomba ufikishe ujumbe kwa rais. Mwambie rais ya taifa la Kenya Dr. William Samoei Ruto, Isiolo ni ile ile ilikupatia 100% vote na we shall still give you. Akisaidiana na wewe pamoja na son of the soil ambaye ni Mohamed Liban, ni mzee chipukizi, ni mzee mchapakazi, wewe na yeye pamoja na rais ya taifa la Kenya, hamko kwa mapumziko, hamko kwa udaku, mko katika nyanja ya maendeleo. Tell our president, thank you very much, we appreciate all kind of assistance you have been given. Bwana Waziri, fahamu ya kwamba Madam Tia Galgalo ambaye ni commissioner ya land ni product ya kutoka Isiolo Girls. Bwana Waziri, Mheshimiwa Mumina Gollo ambaye ni women rep Isiolo County, fahamu bado yeye ni product ya Isiolo Girls. Kwa hivyo hii skuli ina historia ndefu, na kwa sababu katika hii region nzima Isiolo Girls is only the national school in this corridor called Northern Kenya, ama inaitwa NFD. Kwa hivyo Bwana Waziri, fikisha kwa rais, mwambie rais amezaa mtoto mmoja mzuri sana ambaye inaitwa Isiolo Girls Secondary School ambaye ni national school na inahitajiwa kuhifadhiwa, kutunzwa na kufikishwa level ya Alliance Girls Secondary School. Kwa njia mingi, karibu sana kumalizia, Mheshimiwa Waziri na mchapakazi mwenzako PS Mohamed Liban, muendelee kuchapa kazi hivyo hivyo, lakini mupekuepekue mahali kumebaki jambo ili muweze kutufikisha level ya Alliance Girls Secondary School, na sisi tujivunie kuwa Wakenya, si tujifumulie kuwa Wakenya. Tujivunie kuwa Wakenya, tusifumulie kuwa Wakenya. Kwa sababu ya kusema hivi ni nini? Isiolo County wakati ilikuwa Isiolo District ilikuwa moja ya one of the closed district. Ndio sababu tulikuwa nasema tunavumilia kuwa Wakenya, lakini leo katika serikali ya UDA tunajivunia kuwa Wakenya kwa sababu miradi inatufikia. Bwana Waziri, kidogo nikiguzia madam, maombi ya wazazi. Tunashukuru sana huduma ya CDF Isiolo County, Isiolo North, na tutaendelea kushukuru madam. Fikisha kwa mheshimiwa wetu, mwambie Isiolo Girls inahitaji a lot of other mechanism tuweze kufika katika ile kitengo ya national school. Kwa hivyo bado tunahitaji darasa, bado tunahitaji ukarabati hapa na pale. Kwa unyenyekevu madam, nasema hii ujumbe najua itafika kwa mheshimiwa Samal, hata kama haongei kwa sababu ya hali ya afya, nina hakika vision and mission yake iko Isiolo Girls iko katika roho yake. Naomba hiyo ujumbe ifike. Mheshimiwa Bwana Waziri, changamoto ni nyingi. Elekesha macho yako yote mawili katika Isiolo County, vile rais ameelekesha akili yake yote, macho yake yote, mapenzi ya roho yake ni hapa.